Sehemu ya pili. Na katika kipindi kilichokwisha tulichanganua sentensi sahili kwa kielelezo cha matawi. Katika kipindi kilichokwisha tulichanganua sentensi sahili kwa kielelezo cha matawi. Leo tutachanganua sentensi ambatano kwa njia ya matawi. Leo tutachanganua sentensi ambatano kwa njia ya matawi. Sentensi ambatano tulisema hii ni sentensi ambayo imeundwa kwa sentensi sahili mbili zilizounganishwa kwa kiunganishi. Tulisema sentensi ambatano ni sentensi sahili mbili zilizoambatanishwa kwa kutumia kiunganishi. Kwa hiyo tutaanza na sentensi ya kwanza katika uchambuzi wetu ama katika uchanganuzi wetu. Sentensi yenyewe ni hiyo, ni sentensi ambatano. Baba analima shambani ilhali mama anapika jikoni. Tutaichanganua sentensi hiyo kwa njia ya matawi. Tutaichanganua vipi? Tutaichanganua kama ifuatavyo. Tutasema sentensi, angalia kwa makini hapa, alafu tutasema sentensi ya kwanza kiunganishi, sentensi ya pili. Tuko pamoja mpaka hapo? Sawa. Katika sentensi ya kwanza tutasema kuna kundi nomino na kuna tenzi, na katika sentensi ya pili pia kuna kundi nomino na kuna kundi tenzi. Alafu hiki ni kiunganishi chetu, tunashuka nacho pole pole. Tuanze sentensi ya kwanza. Sentensi ya kwanza, kundi nomino ni baba, ambayo ni nomino. Katika kundi tenzi, analima shambani. Analima ni kitenzi na shambani ni kielezi. Kwa hiyo hapa tutaandika baba analima shambani. Alafu ilhali, ilhali ni kiunganishi. Kwa hiyo ilhali tunakuja tunaiandika hapa chini, ilhali, andika hapa ilhali. Tunakwenda kwenye sentensi ya pili, mama anapika jikoni. Mama ni nomino, andika hapa nomino. Anapika jikoni katika kundi tenzi, tusema anapika ni kitenzi na jikoni ni kielezi. Alafu hapa chini unamalizia unasema mama anapika jikoni. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyochanganua sentensi sahili ama sentensi ambatano kwa kielelezo cha matawi.
Natumai tuko pamoja mpaka hapo. Tuangalie sentensi ya pili. Tuangalie sentensi ya pili. Tuangalie sentensi ya pili. Sisi tulibaki nyumbani na wao walienda sokoni. Sisi tulibaki nyumbani na wao walienda sokoni. Kwa hiyo hiyo ni sentensi yetu ya pili, sentensi ambatano. Tunafaa tuichanganue sentensi hii kwa njia ya matawi. Tutaichanganua vipi? Tutaichanganua kama ifuatavyo. Tutasema, tutaandika hapa sentensi, tuseme sentensi ya kwanza kiunganishi, sentensi ya pili. Tumeelewana mpaka hapo? Alafu utarudi tena katika sentensi ya kwanza, utasema sentensi ya kwanza kuna kundi nomino na kundi tenzi. Sentensi ya pili vile vile tuna kundi nomino na kundi tenzi. Tumeelewana mpaka hapo? Haya, tunarudi katika kundi nomino, sentensi ya kwanza, sisi tulibaki nyumbani. Kwa hiyo sisi ni kiwakilishi, tulibaki nyumbani, hiyo ni kundi tenzi ambacho ni kitenzi, na nyumbani kitakuwa ni kielezi. Alafu tutasema sisi tulibaki nyumbani. Tunamaliza, tumalizie kabisa, tuseme sisi tulibaki nyumbani. Sisi tulibaki nyumbani. Alafu na itakuwa ni kiunganishi, tutasema na wao walienda sokoni. Wao itakuwa ni kiwakilishi. Walienda sokoni, tutasema walienda ni kitenzi na sokoni ni kielezi. Kwa hiyo tutasema hapa wao walienda sokoni. Unaona, hivyo ndivyo inavyofaa kuchanganuliwa sentensi ambatano. Ni vitu rahisi, ni vitu rahisi kabisa, na sidhani kama vinaweza vikamtatiza sana mwanafunzi akifuatilia kwa makini. Kwa hiyo wewe kama mwanafunzi ukifuatilia kwa makini utaona hivi ni vitu vyepesi sana kuvifanya. Tuangalie mfano wa tatu. Mfano wa tatu haraka haraka. Mfano wa tatu haraka haraka. Mfano wa tatu haraka haraka.
Nyinyi nyote mlilala jana na sisi tukaenda harusini. Nyinyi nyote mlilala jana na sisi tukaenda harusini. Huo ni mfano wa pili. Mfano wa tatu wa sentensi ambatano. Tunachanganua kwa kielelezo cha matawi. Tutachanganua vipi? Tutachanganua kama ifuatavyo. Utasema sentensi ya kwanza, kiunganishi katikati na mwisho sentensi ya pili. Alafu unarudi kwenye sentensi ya kwanza unasema kuna kundi nomino na kundi tenzi. Sentensi ya pili vile vile unasema kuna kundi nomino na huku kuna kundi tenzi. Kundi nomino na kundi tenzi. Alafu unakuja sasa sentensi ya kwanza, nyinyi nyote mlilala jana. Nyinyi nyote, hapo kuna kiwakilishi na nyote ni kivumishi. Tumeelewana mpaka hapo? Tuko pamoja? Haya, mlilala jana. Mlilala jana tuna kitenzi na jana tuna kielezi. Kwa hiyo unakuja hapo unasema nyinyi nyote mlilala jana. Nyinyi nyote mlilala jana. Na kiunganishi chetu hicho nasema na, nasema na. Kwenye sentensi ya pili, sisi tukaenda harusini. Sisi ni kiwakilishi, tukaenda harusini. Tukaenda itakuwa ni kitenzi na harusini itakuwa ni kielezi. Kwa hiyo hapo utasema sisi tukaenda harusini. Hivyo ndivyo tunavyochanganua sentensi ambatano kwa kielelezo cha matawi. Hivyo ndivyo tunavyochanganua sentensi ambatano kwa kielelezo cha matawi. Kwa hiyo tutakapokutana tena tutachanganua sentensi changamano kwa kielelezo cha matawi. Kwa kielelezo cha matawi. Kwa hiyo usisahau kusubscribe hapo chini ili uweze kupata mafunzo mengi zaidi katika lugha hii yetu ya Kiswahili.